Mambo vipi?
Kama
Hongera sana kwa kuwa man of the match, hongera kwa kuwa na kiwango bora. Pengine mchezo ulikuwaje kwa upande wako?
Kwanza tunabudi kumshukuru kwa kumaliza mchezo salama. Mchezo ulikuwa mgumu sana. Siku zote mashindano ya kimataifa ukicheza mchezo unakuwa mgumu. Kwa hiyo haikuwa rahisi, tutaendelea kupambana ili kuipa timu yetu matokeo.
Tumeianza safari vyema kwa kupata alama tatu na mabao mawili. Pengine michezo inayofuata nini ya kuambia Watanzania kwa kiwango ambacho umekionyesha leo kilichokupa nafasi ya kuwa mchezaji bora kwa kuwakilisha wachezaji wengine?
Sisi tuna deni kwa Watanzania. Kwa hiyo tunaomba michezo inakuja waje kwa wingi sana uwanjani, ili kwa sababu tunapoona wao uwanjani sisi wanatupa nguvu kubwa ya kupambana. Kwa hiyo tunaomba waendelee kujitokeza kwa wingi kuja uwanjani ili kufanya vizuri katika michezo inayokuja.
FEISAL, unajisikiaje kuona kwamba mchezo wa kwanza unachaguliwa kuwa man of the match kwa taifa kubwa kama Burkina Faso ambao tunajua wao pia wanafanya vizuri katika michezo ya kimataifa?
Najisikia faraja sana. Najisikia faraja sana kwa sababu kuna wachezaji wazuri, lakini nimeonekana mimi ambao nimecheza vizuri zaidi. Kwa hiyo najisikia furaha kama mchezaji na nitaendelea kufanya vizuri na kulipambania taifa langu.
Kila la heri.
Asante.
MZIZE, hongera sana, hongera kwa kuwa na kiwango bora katika mchezo wa kwanza. Nini siri ya mafanikio?
Kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu wote, tumemaliza mchezo salama na tumetoka na ushindi. Siri ya mafanikio siwezi kusema najua sana ila ni mazoezi na mwalimu tuliye naye. Kiukweli mwalimu tuliye naye ni kama mzazi, yani anatufanya sisi kama watoto wake na anatuelekeza nini cha kufanya tukiwa uwanjani, na hiyo ndio siri ya mafanikio mpaka tunatoka na ushindi.
Pengine muda mwingi wa kushiriki michuano mikubwa ya kimataifa imeongeza uzoefu kiasi kwamba kila timu ambayo unakutana nayo nje ya mipaka ya Tanzania unakuwa na uzoefu na nguvu na kasi ya kupambana dhidi yao.
Kiukweli tunapata uzoefu kutokana na mechi pia tunazocheza kwenye klabu zetu. Tukija kwenye timu ya taifa tunakutana na mataifa tofauti, kwa hiyo tunakuwa na ule uwezo wa kupambana na kila mtu kwa sababu tunakutana na hizo mechi. Kwa hiyo tunashukuru tunavyokutana na mechi kama hizi ngumu, tunapata uzoefu sisi vijana na tunakuja katika game ya football. Kwa hiyo tunashukuru Mwenyezi Mungu, na watu ambao wanatuzunguka ni watu ambao wamecheza hiyo michuano na wanatupa nguvu sisi wadogo zao tuweze kupambana na tusiogope wapinzani ambao tunakutana nao.
Asante sana.
Shukrani.
Hongera sana kwa kuanza na alama tatu.
Asante sana master.
Binafsi haukupata nafasi ya kucheza mchezo wa leo, lakini umekitazama kikosi. Nini hasa mlizungumza kabla dakika 90 na baada ya dakika 90?
Kwanza tunamshukuru Mungu kwa kuweza kuanza vizuri na tumezungumza mengi, tumejiandaa vizuri alhamdulillah. Ya, namshukuru Mungu.
Watanzania wamefurahishwa na kile ambacho mmekifanya. Michezo bado takriban michezo mitatu inawasubiri. Pengine nini hasa ungependa kuambia Watanzania waliojitokeza leo kushuhudia ufunguzi wa michuano ya CHAN iliyoanzia hapa nyumbani kwetu?
Si tunaomba waendelee kutusapoti kama walivyojaa leo, inshallah na sisi tunawaahidi tutuangusha inshallah.
Asante sana.
Asante sana.
Hayo ndio yaliyojiri leo katika mchezo wa kwanza wa ufunguzi wa michuano ya CHAN katika ardhi ya Tanzania. Taifa Stars wakibuka na ushindi wa goli 2-0 dhidi ya Burkina Faso. Tutakutana tena kesho katika mchezo wa pili, Mauritania dhidi ya Madagascar. Jina langu ni Pablo Almas na nyuma ya kamera Claudio Polkap. Asante sana kwa kuichagua Crown Media. Asante kwa kuwa nasi sambamba kuanzia asubuhi mpaka kuhitimisha jioni hii ya leo. Shukran sana, tukutane kesho.
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.